Sababu hakuna msamaha mzuri kama msamaha ambaye Mwenyezi Mungu anakusamehea dhambi. Kwa hivyo nitagusa kidogo hapa na pale. Kwa nini Waislamu wanaenda Maka kuhiji? Kwa nini tunaenda kuhiji Maka? Je, watu wa zamani walikuwa na hiji? Wengi ukiangalia katika mitandao, wengi ambao sio Waislamu, wengi wao ambao hawajielewi, wengine kuna watu wengine hawajielewi kabisa. Ukiangalia wakiona pale ile picha inaletwa katika TV, katika luninga, unaweza kuiona katika hizi luninga ama hizi luninga kubwa kubwa, utaona ya kwamba inapoletwa Maka wanaleta pahali ambayo kuna wanasemaga the black stone. The black stone, alafu kuna kitambaa kimewekwa cheusi. Sasa wengi ambao hawajaelewa hii mambo ya pale Kaaba, wengi utasikia wakisema the worshippers of the black stone. Kwanza Waislamu waeleweke, mtu ambaye si Muislamu aelewe ya kwamba ile jiwe ambayo liko pale Al-Kaaba si ati ndio Waislamu wanaabudu hiyo jiwe. We don't worship the black stone. Sasa wewe nyamaza kidogo nikupe habari ya the black stone. Kwanza ile msikiti ambayo iko Kaaba ama msikiti wa Kaaba katika Maka, huu msikiti umejengwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nabii Ibrahimu ndio amejenga ile msikiti ulioko pale Kaaba, ambao Waislamu milioni 5 kila mwaka wanaingia pale kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na pale kuna milima ambayo Waislamu wanafanyia hija ambayo ni Safa na Marwa, watu wanaenda na wanarudi. Alafu kuna kule kuzunguka mara saba katika Kaaba. Sasa watu wengi unasikia mtu ambaye si Muislamu anakuuliza, kwani nyinyi mnaenda kurusha mawe pale Maka? Kwani pale Maka shetani anakaa pale? Hiyo ndio maswali wanauliza. Ati pale mnarusha Maka, kwani huyu shetani anakaa pale? Lakini sikiza, nitakufundisha kama hujaelewa utaweza kufahamu. Kwanza nataka tuingie katika vitabu kidogo. Kwanza Ibrahimu, nafikiri nitaanza na kitabu chetu cha Qur'ani, alafu nitaingia katika kitabu cha mandugu zetu wa Kristo. Nitaingia kitabu chao kidogo, nitaguzaguza kidogo ili watu waweze kufahamu hii mambo ya hija na waweze kufahamu msikiti ulioko Maka. Kwanza msomaji, naomba utolee sura ya pili, sura Bakara, kuanzia aya 125, nianze kutamba kuanzia hapo.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuniemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Inasemaje? Ehe.
Wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
121, 27,
125, 25, anzia 25.
25.
Kompyuta yangu iko sawa. Bado haijaingia virus.
Nakumbukeni habari hii pia, tulipoifanya nyumba ya Alkaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama, na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu pafanyeni pawe pa kusalia.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Unaona? Kwa hivyo tunaelezwa pale Kaaba ni pahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, makamu Ibrahimu pale katika Kaaba. Endelea na andiko.
Na tulimuhusia
Ibrahimu sasa anaambiwa na Mwenyezi Mungu akapewa amri gani? Ehe.
Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanayozunguka, kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, na kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Inaendelea na kusema, na kumbukeni habari hii pia nayo, aliposema Ibrahimu, ewe Mola wangu, mfanye mji huu wa Maka uwe wa salama na uwape wakazi wake matunda.
Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Tulia kwanza. Hapa tunaonyeshwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliamurisha Nabii Ibrahimu na mtoto wake Ishmaeli waijenge ile nyumba ya Kaaba pale Al-Kaaba. Najua watu wengi ambao wanaona hizi vitu katika runinga wanafikiria kwamba Pita tu ndugu yangu. Unataka kwenda wapi?
Waambie wafunge hizi, funge.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba nyumba ya Al-Kaaba aliyetengeneza ile nyumba ni Nabii Ibrahim alayhi salam, na ikafanywa ni pahali pa kufanya ibada, pahali ya kusujudu na kurukuu. Na nyumba ya Al-Kaaba ina historia kubwa. Wale ambao wameingia deep deep katika vitabu za hadithi, nafikiri utapata ya kwamba tunaambiwa nyumba ya Al-Kaaba imelingana na msikiti ulioko juu ya mbingu, msikiti ambao uko katika mbingu ya saba, ambao ule msikiti unasaliwa na malaika. Tunaambiwa ile msikiti ulioko juu ya mbingu, Baitul Maamur, ambayo unalingana sawasawa na Al-Kaaba, ikatupwa jiwe kutoka Baitul Maamur ishuke chini, inaanguka juu ya Al-Kaaba, ambaye msikiti hiyo tunaambiwa habari zake ni kubwa, ambao wanaingia malaika 70,000 sana moja, na wakiingia hawatoki, wanaingia wengine. Sasa wewe niambie, hiyo hesabu unaweza kuhesabu vipi? Kwa hivyo Kaaba na Baitul Maamur zinalingana. Ndio naona wascientist wengi katika dunia baada ya kuangalia wamesema Maka is the center of the world. Ndio naona wazungu wakasema Middle East, yani Middle East, katikati pale, katikati hapo ndio katikati. Ndio naona Qurani inasema katika sura ya 42:7 inasema ya kwamba kwa hakika Maka ni katikati ya ulimwengu. Kwa hivyo hii nyumba akajengwa na Nabii Ibrahim alayhi salam, na akaweza baada ya Ibrahimu kuondoka, Ishmaeli kijana yake akawa nabii, akakaa Ishmaeli akawa muda mrefu. Ishmaeli akawa ni mwenye kuondoka katika kuondoka duniani. Sasa wale waliokuwako pale walibaki baada ya miaka mingi. Ule jamaa alikuwa anaitwa Al-Huwei ambaye alienda Syria huko akakuta watu wanaabudu masanamu, akaenda kuchukua akaleta sanamu akanunua kwa soko, akakuja akaleta pale Kaaba, akafundisha wale Waarabu walikuwa pale. Wale Waarabu wakaanza kuachana na Mungu ambaye walikuwa wanaabudu, Mungu wa Nabii, Mungu wa Ibrahimu, wakawa wanaabudu masanamu. Na ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Nabii Muhammad alipokuja, yeye ndio amekuja kusafisha Kaaba, kutoa yale masanamu 360 ilikuwa katika mji, katika msikiti wa Kaaba, kwa sababu pale wale mshirikina wale makafiri wa Maka walikuwa wanaingia pale na walikuwa wanaenda pale wanapiga ile tawafu pale Maka, wakiwa wengine hawana nguo. Kwa hivyo ilikuwa ni ibada, wamebadilisha ibada ya Nabii Ibrahim kabisa. Kwa hivyo Ibrahimu ndiye amejenga ile Kaaba, na ndio nyumba ya kwanza duniani Mwenyezi Mungu anasema ya kuabudia watu. Qurani 3:96, naomba usome haraka haraka.
3:96 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha ni makubwa kubwa na ndogo. Inasema hivi: na kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Aha. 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 Unasikia? Nyumba ya kwanza Mwenyezi Mungu ameweka duniani watu kuabudia ni ile iliyoko Maka, na hakuna nyumba ingine ambayo inachukua watu duniani, watu milioni 5 every year wakati ya hija, isipokuwa saa hii kuna corona. Saa hii wale wanaenda inakuwa ni kipimo, mnapimiwa wale watu wanaenda, lakini wakati hakuna corona na nini, watu wanao wanaenda kuhiji Maka ni watu milioni 5 kila mwaka. Hakuna nyumba ingine duniani ambayo watu wanaweza ingia watu milioni 5. Hiyo ni maajabu. Kwa hivyo hii ni nyumba ambayo imejengwa na Nabii Ibrahim na watu wanaenda kuhiji pale Maka, na watu wakienda pale Maka, najua watu wengi ndio nikasema hapa, ukiingia katika mtandao utaona watu wameweka vitu nyingi katika mtandao, wanaandika the worshippers of the Black Stone. The Black Stone ni Maka.
Si hata tunaabudu ile jiwe. Ile jiwe kwanza ilikuja na Nabii Adam katika historia yake. Hiyo jiwe ya pale Kaaba ni kajiwe kadogo tu kamewekwa katika ndani ya Kaaba, katika kona moja tu kamewekwa pale. Na ile kale kajiwe kanasemekana kwa Adam akija naye ilikuwa nyeupe, lakini kulingana na vile madhambi na vituko vya wanadamu kale kajiwe kakawa keusi. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini Ibrahimu alipokuja ndio wa kwanza kuinunua zile kuta za Al-Kaaba. Qurani inasema aliinua, alikuta kuna foundation ambayo iliwekwa tangu wakati wa Adamu alayhi salam. Yeye alikuinua, aliinua ile, kama vile nyumba umekuta nyumba pengine ilikuwa inajengwa alafu watu wakachanisha ikawa hata ionekani foundation, lakini Ibrahimu ndio alikuja akainua ile foundation. Na hiyo mambo iko pia katika kitabu cha Biblia. Msomaji, una Biblia hapo?
Iko Biblia
Nafikiri Wafalme wa Pili 23:27 kama sijakosea.
23:27 Wafalme wa Pili.
Wa pili.
Wacha tuangalie Wafalme wa Pili 23:27.
Inasemaje?
Wacha tumeipata. Inasema 23:27 inasema hivi.
Inasemaje?
Bwana akasema nitawahamisha Yuda pia mbali nami
Ndio hiyo aya ninakwambia.
kama nilivyowahamisha Israeli,
Nataka wewe ambao unasikiza usikize, na asiyekuwa Muislamu asikize vizuri. Hii maneno nitoka katika kitabu cha Wafalme. Ndio tuone pale tunaambiwa kuna kitu, na hiyo kitu tunakuja kuipata ndani ya Qur'ani. Kwa ile ule utabiri ukakamilika. Soma.
nami nitautupa mji huu niliouchagua, naam,
Ndiyo. Yaani anasema hii mji wa Yerusalemu mimi nitautupa. Mungu ndiye anasema atautupa, atafanyaje?
naam Yerusalemu, na nyumba ile
Na Yerusalemu Angalia, anasema Mungu anasema nyumba ile, yani iko mbali. Hiyo ni wakati wa Nabii Suleimani anasema hiyo maneno. Na nyumba ile.
niliyoinena,
Na ile nyumba Mungu alinena.
jina langu litakuwa humo.
Ndio naona pale Maka akasema nyumba ile niliyoinena, jina langu litakuwa humo. Ndio tukasoma Korani 3 aya 96 inasema ya kwamba nyumba ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu aitengeneza kwa ajili ya watu ni ile iliyowekwa Maka, ambaye kuna usalama na kila kitu. Maka ndiyo pahali duniani ukienda, hata mtu akienda kusali anawacha duka ikiwa wazi na hakuna mwizi anaimba Maka. Ama nasema rongo? Wale wameenda kule Maka. Maka mtu anaacha duka anaenda anasali pale, anaingia hapo anasali. Lakini hapa kwetu wacha duka wazi. Ama uende pahali kama New York, kama London, wache duka wazi, hata mimi naenda kusali, ndio taona maneno. Kwa hivyo nafikiri mada ilikuwa ni kidogo, nilikuwa naguzia tu kidogo kidogo kuhusiana na mambo ya hiyo ya Al-Kaaba na mambo ya kwenda kuhiji. Kwa hivyo nafikiri kesho itakuwa ni siku pia tutaongea na hii mambo, tutaisukuma zaidi. Kwa hivyo na mimi sikuwa mtoaji mada leo, kwa hivyo narudisha microphone kwa Sheikh Anwar, nafikiri ataendelea kutoka hapo nimewachia. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Shukran Hassan Karioki Githenya Gitahi. Huyu ni mzee ambaye katika hii masala ya dawa amefanya kazi kubwa sana na ni mtu wa kusilimu vile vile. Kama kuna mtu ana swali, nafikiri meza ya maswali iko pale. Hebu ile kiti ipelekwe pale. Kuna watu wana maswali, keti kaka. Peleka kiti nyingine pale.
Hebu leteni hizo kiti.
Kiti ingine pia ipelekwe. Watu wenye swali wako wengi, wenye maswali wako wengi. Peleka viti pale. Kama kuna mtu ana swali au ana hoja au anataka kujua jambo, meza ya maswali yale pale. Yani tunafanya hivyo ili ushahidi upatikane, isionekane tu tunazungumza sisi peke yetu. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Haya chini. Wakristo wanaompenda Bwana Mungu mkono juu. Wakristo wanaompenda Bwana Mungu. Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Moja. Naam. Hebu kaka, hebu njoo nisalamie. Kijana mzuri sana, anahudhuria muhadhara kila siku.
Hebu njoo nipe salamu za Mungu. Habari yako kaka? Unaitwa nani? Nelson. Nelson, kiti yako ile pale, kaa karibu na yule mchungaji.
Nelson kuja kidogo, kuna kiti hapa.
Kaa pale, kaa pale. Ehe.
Karibu.
Kaa hapo tu Nelson. Usikize maneno ya Mungu. Mpatie huyu labda ana swali au anataka kujua jambo. Kaka, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Vincent.
Oh. Mimi naitwa Anwar pia, mimi ni Muislamu. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Okay. Mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Muhammad. Wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi okay, nilikuwa na swali. Unajua kuna swali na nimeketi hapa ndio swali.
Oho, una swali eh? Haya. Basi sawa. Uliza swali nikupe mwalimu akujibu. Kuuliza swali unauliza kisha anakupa mwalimu anakujibu kwa dakika 3 uridhike. Ndio kila mmoja apate swali. Naam, uliza swali kaka.
Katika Biblia Yesu anafunza yeye ndio nuru.
Naam. Yesu anafunza yeye ndo nuru.
Yeye ndio nuru, bali yeye ndio uzima wa milele. Sasa swali, huyu Muhammad ni kama yeye ndio nuru kulingana na nini?
Ehe. Naam.
Ni nuru gani? Nuru ya upendo alileta, kama venye nimesikia mwalimu akifunza hapa huko Maka, watu wanaweza acha maduka zao waende mashughuli zao.
Naam. Naam.
Sasa swali langu, huyu Muhammad, je, ni nuru kweli ama yeye ni nuru wa upendo ama ni nuru wa
Unauliza huu Muhammad ni nuru kweli?
upendo? Kama ni nuru, ni nuru wa upendo venye Yesu alikuwa anafundisha upendo, ni nuru Yesu.
Kwani kuna nuru nzuri na nuru mbaya?
Nuru, Biblia inasema hata shetani anajibadilisha kwa nuru.
Nuru ni kitu nzuri eh?
Sasa ndio swali, shetani anajibadilisha, hii ni nuru gani?
Kwa nuru eh? Oh, sasa unauliza Muhammad ni nuru aina gani?
Nuru ya giza ama ni nuru ya mchana ama ni
Oh, Muhammad ni nuru ama si nuru? Sawa, ndio unauliza.
kweli?
Na kama ni nuru, ni nuru aina gani?
Anauliza, na kama ni nuru, ni nuru ya upendo ama ni nuru ya chuki?
Ah, haya, Abbas anauliza Muhammad kama ni nuru na ni nuru wa aina gani? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri ndugu yetu ameuliza swali, anasema kwamba Yesu ni nuru na vile vile anasikia kama mwalimu amesema kama Muhammad ni nuru. Sasa anataka kujua kama Muhammad ni nuru, huyu Muhammad ni nuru ya aina gani? Hiyo ndio swali lake. Na anapouliza kwamba Muhammad ni nuru aina gani, kwanza kuna jambo ambalo ningependa kuweka wazi kidogo tu. Kuna jambo ambalo ningependa kuweka wazi. Inapotumika neno nuru kwa kitu chochote, hii mara mingi huwa ni kitu tunaita mushabaha, yani kitu cha kufananisha. Na unaposoma vitabu vya Mungu imefananisha vitu mingi na nuru. Maneno ya Mungu ni nuru, manabii ni nuru, na mambo mengi. Na pia ukisoma katika Qur'ani imefananisha hivyo vitu vingi, inafananishwa na nuru. Kwa nini? Kwa sababu ni kama mwongozo ama kama vile yani kitu ambacho kwamba kitakuongoza pali pazuri. Kwa hiyo nuru inafananishwa na kitu kizuri na giza ikafananishwa na kitu kibaya. Sasa anataka kujua Muhammad ni nuru ya aina gani? Nipe Qur'ani 5:15, halafu atuambie naye pia Yesu ni nuru aina gani, pia vile vile kwa ushahidi wa maandiko yake katika Biblia.
Aya 5:15.
Mimi natoa katika Qur'ani. Angalia Muhammad ni nuru ya aina gani?
Inasema Suratul Maida 5:15, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha na makubwa kubwa na dogo dogo.
Atwende.
Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, twende.
enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, twende.
amekwisha kufikieni mtume wetu.
Unaona, kwanza tuambie watu wa kitabu. Unanisikiliza ndugu yangu, naona angalia nyuma. Tunaambiwa amekwisha kufikieni mtume wetu, bi maana amekwisha kufikieni mtume Muhammad. Twende.
Anayekudhihirishieni mengi
Huyu Muhammad anakudhihirishieni mengi
mliokuwa mkiyaficha katika kitabu,
mliokuwa mkiyaficha katika kitabu. Twende.
na usamehe mengi.
Na pia anasamehe mengi. Twende.
Bila shaka imekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unaona, yeye ni nuru ambaye kwamba amekwisha kufika. Kwa njia gani? Kwamba anadhihirisha mengi ambayo watu walikuwa wanaficha, na vile vile anadhihirisha mengi ambayo kwamba watu walikuwa wanaficha. Sasa nuru huyo ni aina gani? 65:11. Alafu sasa umpe maiki.
65:11 Al-Karim inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha ni makubwa kubwa na mwenye kuneemesha ni madogo ndogo.
Ndio. Na twende 11.
65:11.
Ndio.
Naam, wacha nifikie mwalimu kidogo. Naam, inasema hivi.
Inasemaje?
Nimeifika. Inasema hivi, mtume anayekusomeeni aya za Mwenyezi Mungu
Ndio mtume. Unaona, mtume huyo anayedhihirisha mengi anakusomea tena aya za Mwenyezi Mungu.
zinazobainisha kila linalohitajiwa
Ndiyo, kila unaona, inabainisha kila yanayohitajiwa
ili kuwatoa
ili kuwatoa watu, ili kuwatoa wale, ndiyo kuwatoa wale walioamini na wakatenda mema, bimaana kuwatoa Waislamu walioamini wakatenda mema.
wale walioamini na wakatenda mema, kuwatoa katika giza
Unaona, Muhammad anakuja kuwatoa katika giza kuwapeleka katika nuru.
kuwapeleka katika nuru.
Mpe maiki. Umesikiliza hayo?
Nimesikia
Kwa hiyo Muhammad ni nuru ambayo nuru hiyo anatoa watu katika giza kuwapeleka wapi?
katika mema,
Imetaja kuwapeleka katika nuru, bi maana kwamba kuwapeleka katika dini, kuwapeleka katika mwangaza, kuwapeleka katika njia ambayo ndiyo sawa.
katika nuru, katika nuru.
Kwa hiyo nuru yake ni aina hiyo. Kwako sasa, Yesu ni nuru ya aina gani?
Haya, nataka hiyo Kurani yako basi hiyo nuru yake kidogo kwanza, umenirudisha kwangu.
Asubiri,
Mimi nimeuliza swali, umenijibu ni sawa, lakini ungenipenda kusikiza kwanza kama nimekujibu, umenijibu ama hujanijibu, kisha ndio kuje kwa Yesu na mimi nikufungulia Yesu.
subiri, nimekujibu sijakujibu?
Umetoa andiko, nikakubaliana na maandiko.
Umekubali?
Nimekubaliana na maandiko. Sasa mimi nina shaka kidogo kwanza.
Asubiri,
Mimi nimeketi hapa na shaka. Sasa sijaridhika na shaka yangu. Shaka yangu nimekuuliza kulingana na swali yangu nimekuuliza ni nuru. Na kama ni nuru, nuru ya upendo ama ni nuru ya chuki ama ni nuru gani? Na Yesu kidogo kwanza, Yesu amesema yeye ni nuru na akasema yeye ni nuru ya upendo.
ni
Kwa maana hata akasema mtu akikuchapa huko geuza pande nyingine. Nikakuuliza kwa je, huu Muhammad, unaona? Kwa sababu mimi Yesu nakufungulia maandiko ya Yesu. Wacha nifungue kwanza Yesu kisha nipige Muhammad wako.
asubiri ndugu yangu, kwanza usiongee mambo mengi ambayo inachanganya watu.
Sawa.
Umeuliza swali simple, na unapouliza swali ukajibu, saa ingine unakuwa unaridhika. Usije kuleta kwamba unaleta kama ubishi. Hii yako kidogo inakuwa kama ubishi. Muhammad nuru ya aina gani? Nikakusomea kwamba ni nuru ambaye anatoa watu kutoka katika giza kuwaleta katika nuru, kwa maana nuru yake ni ya uongozi. Wewe ukasema kwamba hujaridhika, jibu langu nuru yake ni nuru ya uongozi. Wewe ukasema kwamba Yesu ni nuru ya nini?
Ya uzima.
Ya upendo. Sasa andiko kwamba Yesu ni nuru ya upendo wapi?
Sawa sawa, nifungulie Isaia 9:6.
Haya, Isaia 9:6.
Haya, tumepewa mwana na ufalme utakuwa begani mwake. Haya, wacha tusome Isaya 9:6.
Haya.
Kitabu ni cha Isaya.
Isaia 9:6 iseme Yesu nuru ya upendo. Isiposema basi mimi naketi chini na pe mwingine mwaliko, kwa sababu mimi yangu kwangu nishamaliza. Muhammad nuru 5:15 Qur'ani, nuru yake ya kuongoza watu kutoka katika giza kuwapeleka katika nuru, shamaliza kazi. Sasa wewe unasema Yesu nuru ya upendo, 9:6 Isaia, tuone kama inasema. Twende.
Isaya 9:6.
Haya,
Haya, naisoma. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
ehe, twende twende twende.
Imeisha. Ana
Kulingana na sisi na hata kulingana na nini maandiko. Sisi Yesu akikuja kulikuwa na utabiri alikuwa amepewa. Manabii alikuwa amepatia utabiri, huyu mfalme, huyu mtu akizaliwa atakuwa nani?
Kidogo kwanza, kidogo ni mimi nakujibu.
Asubiri kidogo.
Sasa nakujibu venye mimi naweza. Sitaki nikujibu venye maneno yako.
Angalia, tufanye hivi, wacha nirudishie mwenyekiti kwa sababu kidogo naona kama tunatoka nje.
Unataka nikujibu maneno yangu?
Nilikuuliza swali, Yesu ni nuru ya upendo kwa maneno yako. Andiko wapi? Ukatoa Isaia 9:6. Isaia 9:6 naona inatupeleka msituni. Sioni kama umejibu, naona unaanza explanation. Sababu unaanza explanation, naona nirudishie mwenyekiti aweke mambo sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Abbas. Bwana umesema unaitwa nani? Millicent. Kwanza tunapenda sana watu wasitoke nje ya mada. Umeuliza Muhammad ni nuru aina gani? Akakwambia Muhammad ni nuru ya uongofu, ya kutoa watu katika giza na kuwapeleka watu katika nuru. Na isitoshe yeye bado anaitwa Sirajan Munira kulingana na Qur'ani, ni taa inayotoa nuru, nuru ambayo inawatoa watu katika giza. Umeelewa vizuri sana eh? Nafikiri swali shekhe amejibu. Mimi yangu ni kuongezea aya moja, nichukua swali la pili kama una swali la pili. 33:45. So, sikiza kwa makini, hatuko Muhammad, hatuko Yesu, tuko kwa Muhammad. Tusirukeruke, tunamjadili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Kama ni nuru, ni nuru aina gani? Tusiingize tena Jesus hapo ili tuwe tuko sawa. Ukiridhika kumfuata Mtume Muhammad hulazimishwi, fuata. Ukiona huwezi kumfuata huyu mtume, basi baki huko huko. Hatulazimishi mtu sisi, la ikraha fi din, hatulazimishi mtu. So wewe kama unataka kutenganisha baadhi ya mitume, unamfuata huyu na unamwacha huyu, hiyo ni wewe na wewe tu. Sawa, soma hiyo,
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu tasoma
sikiliza hiyo, mko makini. Hiyo ni 33 Suratul Ahzab aya 45 mpaka 46.
45. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ya ayuhan nabiyu,
kwa yakini sisi tumekutuma,
inna arsalnaka, sisi tumekutuma,
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri,
shahidan wa mubashiran wa nadhira, uwe shahidi uwe mbashiri. Endelea
na uwe mwonyaji,
tena, unakuwa unaonya, anaitwa nadhir huyu mtume. Endelea.
na uwe mhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu.
Hebu sikiza hiyo kazi yake, rudia tena asikie vizuri.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi,
Tulia. Kitu ya kwanza mtume ameletwa awe shahidi. Mpe. Unajua maana ya shahidi?
Shahidi ni kama witness.
Witness. Yeye ndo anakuwa witness of his generation. Endelea.
neno la kusema na mtoaji wa habari nzuri
Mpe. Tena anaambiwa kazi yake ya pili ni awe mtoaji wa habari aina gani? Habari nzuri. Kuna mtu anakataa habari nzuri? Hakuna. Na moja katika habari nzuri ni kuwabashiria Waislamu pepo, janna. Endelea.
na mwonyaji.
Mpe. Kazi yake nyingine tunaambiwa ni kufanyaje?
Kuona.
Kuonya watu wakiwa wanafanya maovu, anaambia hii ni maovu, hayafai, hii ndo haki. Endelea.
Neno la kusema na uwe mhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Mpe. Kazi yake nyingine tunaambiwa anaita watu kwa wapi? Huyo ni mtu mzuri, mtu mzuri eh? Kuita watu kwa Mungu. Mpe, aendelee
kwa idhini yake,
kwa idhini ya Mungu tena. Endelea tena, sikiza, na uwe taa, na uwe taa itoayo nuru, sirajan munira.
na uwe taa, na uwe taa itoayo nuru, nuru munira.
Mpe.
Ala.
Tunaambiwa yeye ni taa inayotoa nini? Ndio hivyo, nuru hiyo ni ya kukutoa wewe katika giza na kukupeleka katika mwangaza, katika nuru, na anakuita kwa Mungu. Nafikiri swali yako ya Muhammad ni nuru aina gani ishajibiwa. Kwa Yesu hujauliza, uliuliza Muhammad, nafikiri umejibiwa ama hujajibiwa. Hiyo ni kulingana na Uislamu.
Okay. Uislamu kuna andiko kwa Qurani. Hebu nifungulie 5:51.
Oh, swali nyingine hiyo.
Kidogo kwanza. Unajua nishasoma hii andiko ya 5:51. Sasa sijui ni nuru, kwa sababu nuru nasema kwa Mungu. Mungu unajua hawezi fundisha kubainisha watu. Sasa 5:51
Unajua nasahau jina lako, sijui jina. Umesema unaitwa nani? Nasahau kila dakika. Unaitwaje?
sababu naitwa Vincent.
Vincent. Vincent, Kwanza mimi ni Muislamu na hii ndo imani yetu, umeelewa vizuri eh?
Yeah. Aha.
Na hii imani yetu tumetoa ushahidi ndani ya Qur'ani. Ingekuwa tumeongea tu tuseme Muhammad ni nuru, ni shahidi, ni mwonyaji, ni muita watu kwa Mungu, anatoa watu katika giza anapeleka katika nuru, bila maandiko, ingekuwa ni maneno haina weight, si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini tukatoa evidence from the book kuwa Muhammad ni nuru, ni taa inayotoa nuru, anatoa watu katika giza na kuwapeleka watu katika nuru, katika kweli.
Aha. Ah. Katika kweli. Mhm.
Na pia vile vile ni mwonyaji, ni muhitaji watu kwa Mungu.
Mwenyewe.
Hii yote tumetoa evidence. Umeelewa vizuri sana. Ingekuwa tunaongea bila aya, ingekuwa ni maneno mengine kama wanavyofanya Wakristo. Wewe ulisema Yesu ni nuru ya uzima wa milele. Hii word nuru ya uzima wa milele ni maneno matatu. Nuru ya uzima wa milele. Hakuna katika Biblia nzima maneno matatu yamefuatana hivyo, hakuna. Yesu ametajwa kama nuru, lakini haijaelezwa ni nuru aina gani. Lakini Muhammad ndani ya Qur'ani tumefafanuliwa ni nuru aina gani.
Anasema mimi ndio njia. Ah. Kuna andiko linasema mimi Yesu, mimi ndio njia, kweli na uzima wa milele. Ni andiko mnasoma hapa kila siku. So usianze kupretend.
Iko hiyo andiko, hatukatai, lakini hiyo haishikanishwi na nuru, ni vitu viwili tofauti.
Yesu, mimi ndiye njia, kweli, uzima wa milele. Anasema yeye vizuri, amekuja kwa njia.
Una swali nyingine? Ile ya kwanza tumejibu ya Muhammad, una nyingine?
Sawa, umejibu. Sawa, Biblia na Qurani nadhani haiji contradict. Nifungulie Qurani 5:51.
Mpe asome, ndo labda ni swali nyingine nikupe mwalimu mwingine.
Aya 5:51 Suratul Maida.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabaki ndiye sirajan munira.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam.
Evidence ipo, tumetoa ndani ya Qur'ani. Ukitaka kukubali, ukitaka kataa, lakini yetu ni kufikisha tu, hatulazimishi mtu. Haya, msomee yake aulize swali.
Aya ametoa aya ya Suratul Maida 5:51. Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki wa kuwapa siri zenu.
Ehe.
Wao kwa wao ni marafiki, na miongoni mwenu atakayefanya urafiki huo nao, basi huyo atakuwa pamoja nao.
Naam. Naam. Naam.
Hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi njia ya kheri watu madhalimu.
Mpe tatizo katika hiyo aya nini?
Tatizo hapo hapa, hiyo nimeona hapo ni hii nuru ya chuki, kwa sababu amesema Mwenyezi Mungu hawezi kutuma. Hapa amesema msiwapatie siri, inamaanisha hata msikuwe marafiki zao. Lakini hapa kidogo kwanza, hapa mmetenganishiwa. Wewe ni Muislamu kwa Muislamu,
Wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
mimi ni Mkristo. Sasa hapa nimetolewa.
Who is, subiri sasa, who is in a better position to explain about the verse? Is it a Christian or a Muslim?
Verses does not need to explain. It is clear.
It needs.
The verse is clear.
Kwa sababu sisi katika madrasa tunakalishwa, tunasomeshwa hizi verses. Kuna kitu inaitwa asbabu nuzul. Ni nini imefanya mpaka hii verse imeteremka? Umeelewa vizuri sana. So do we need to explain or hutaki?
Na explain, haina shida.
Mpe asome sasa, sikiza explanation.
Inasema hivi kwa polepole: enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki.
Rudia haya kwanza.
Narudia tena, enyi mlioamini,
Kwanza Mungu anazungumza na Waislamu, anawaambia enyi mlioamini,
msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki
tulia, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki. Hii sasa marafiki aina gani tunakatazwa? Endelea.
wa kuwapa siri zenu.
Zenu. Kumbe hii urafiki unaokatazwa ni urafiki wa kuwapatia siri zetu. Urafiki wa business inaruhusiwa, urafiki wa mambo mengine inaruhusiwa, urafiki wa kusoma pamoja inaruhusiwa, lakini urafiki wa kuchukua siri zetu na kuwapatia nyinyi hairuhusiwi. Nakupa sasa logical side sasa. Hii ni nchi ya Kenya, kweli urongo? Tuko na serikali sawa, na Tanzania ni another nchi, si ni kweli? Ni majirani zetu, another country, na ni majirani zetu, ni kweli urongo?
Another country. Ndio.
Hiyo nchi ya Tanzania ni marafiki zetu, si ni kweli? Na ukichukua siri ya serikali ukapeana Tanzania, nchi ya serikali itakuhukumu wewe kama nani?
Nchi.
Nchi ya Kenya. Yani ukichukua siri ya Kenya,
Itakuchukua kama adui, lakini hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukiweka hivyo utakuwa unapoteza.
naweka logic. Unajua kuna boundaries in everywhere.
Unapoteza.
Hata kwa Mungu kuna boundary. Isipowekwa boundary, Watu watamingle vibaya.
Ni siri gani hapa?
Subiri, siri ni hii, sikize, subiri basi, siri nataka nikuelewe
Ni siri gani? Ilikuwa nitolee siri.
Kufa kwa mtu.
mingi. Sasa unataka nikupe pale bado siri? Sikiza, mfano ngoja kwanza, subiri nakuelezea.
Umesema kuna siri hapo.
Hii ni nchi ambayo imejisimamia, sawa? Ina siri zake ambazo siri zake marafiki zao Tanzania hawawapatii, na ukiwapatia wewe sio patriot, sawa eh? Si raia mwema, si ni kweli?
Kweli.
So wewe ukiwa Muislamu mwema, kuna siri za dini zetu hatuwapatii nyinyi, unless na nyinyi yenu hamtupatii. Mfano, kanisa ina mikakati yao, ina zile mikakati zao wamepanga namna wanaweza wakawatoa Waislamu katika Uislamu na kuwaleta katika Ukristo, ni yao. Hata Catholic hawezi jua kama kanisa ni SDA, hata Catholic hawaambiwi, na Catholic haiambii another church. Siri ya kanisa ni ya kanisa, another church will not know ever, hawatajua. So siri zetu hatutawaambia, lakini kama ni urafiki mwingine tutawaelezea. Kama vile Kenya pia Tanzania na rafiki yao, lakini siri ya Kenya haitoenda Tanzania. Hizo ni boundaries zimewekwa na Mungu. Sisi ni Waislamu, tuko na kitabu chetu. Ziko mambo mengi hatutawaambia ambayo ni siri zetu. Siku tutasilimu tutakuelezea, na wewe hutatoa hiyo siri. Sijui kama nielewa ama unataka nikwambie hiyo siri for free, nikupe for free.
Nakusikiza. Sababu nuzuli ya aya, sababu nuzuli ya aya hujasema. Umesema unataka kunipatia sababu ya nuzuli ya aya.
Asa sababu nuzul, hatuwezi kushirikiana na Wakristo kuexpose imani yetu ambazo ni siri zetu.
Yeah.
Mfano nikwambie sasa, nikupe hiyo siri sasa for free, nivunje sheria, nikupe ama nisikupe?
Toa hiyo siri tuione. Ni nini katazwa?
Nitoe? Aya, nitatoa sasa hivi. Mpe huyo aulize swali ya pili, nisubiri na kutolea sasa hivi, mpe huyo. Aya, dakika 2 na kutolea siri tena kubwa sana.